Oyo.
Oyo.
Mambo.
Raha kama zote mjini Tanga hiyo Mkwakwani.
Kila mmoja anasema Tanga kuna raha. Raha gani uliona wewe?
Bwana, si mapenzi yamezaliwa lakini tumeleta mpira sisi. Azam tumeleta mpira na askilimu Tanga hiyo. Mapenzi yamezaliwa, sisi tumeleta mpira na askilimu. Tunaolowesha Yanga leo mwanzo mwisho.
Naonesha Yanga?
Tunaolowesha Yanga mwanzo mwisho. Dawa yao ni lambalamba tu. Tumeleta friji kubwa. Tunawatia mle Diarra nani nani wote kishatoka metepeta. Kwa hiyo ushindi 100% dada.
Wanasema wanapigeni mapema sana.
Sisi ndo tunapiga mapema, sio mjua Dube. Dakika 5 sekunde ngapi mapema tu. Unamjua Dube. Sitaki kupa stori za Dube. Tuna stori za Sopu leo. Endelea.
Stori za Sopu zikoje?
Stori za Sopu, Sopu kazaliwa hapa. Yaani kakulia hapa kimpira, kazaliwa Kilwa, kakulia hapa kimpira, uwanja wake huu hapa. Alafu Mkwakwani Tanga.
Mkwakwani.
Alafu Yanga ulimuita Mgunda andazi. Leo umeingia kwenye ardhi yake. Hivi utamwacha salama kweli? Kwa nini sio upande wetu? Kwa nini Mgunda sio upande wetu? Unamuita andazi mtoto wa watu na familia. Kazi wanazo.
Yalikwisha lakini.
Yameisha, lakini ukiomba msamaha umekiri. Tuendelee.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezo wenyewe maana tukiangalia hapa njano nazo na kijani zimetawala.
Hazitutishi, yani usiulike na wingi wa jambo mama. Kuwa msahihi wa jambo ukiwa peke yako. Yani wingi sio issue. Issue kujiandaa. Mchezo wa leo ni 50 kwa 50 kwa sababu ni finali dada. Ushaelewa? Kwa hiyo atakayejiandaa vizuri ataondoka na kombe. Ila Azam na imani, na sio imani, na uhakika, kwa sababu tumejiandaa vizuri, benchi la ufundi liko imara, wachezaji wako wana fitness safi, mashabiki tunawatia moyo. Kwa hiyo mwanzo mwisho tunachukua kombe letu tunapeleka Chamazi.
Kuna wachezaji wao ambao wanaimbwa sana, ndio ambao wanawapa jeuri sana mashabiki wa Yanga. Wewe wachezaji wako ambao unawaaminia sana wanakupa jeuri mpaka wanasema leo kombe la kwenu ni wakina.
Wako wengi, sitaki kuwataja wengi, namtaja huyu Sopu. Mimi na imani na Sopu Dia.
Kwa nini Sopu? Wanasema ile hat-trick alimotea tu.
Kwa sababu kuna golini kuna Diarra dada.
Wanasema alimotea.
Hakuna mechi bila Motea, magoli 5 mechi bila Motea yes. Na imani na Sopu, najiamini kwa sababu Sopu atafanya kila kitu. Sitaki kutaja Dube, Kiple, nani nani. Sopu peke yake anamaliza mchezo, tunaondoka na kombe letu. Hiyo ina no doubt kwa sababu Sopu akishaona rangi ya kijani golini, akishamuona Diarra, mimi bora ningemweka Johora. Mimi nakupa za ndani ndani siri. Kama anasikia kocha Nabi, amweke Johora, asimweke nani Diarra.
Kila Kajora.
Akila Johora Sopu ana taaluma naye. Kwa akimuona kumbe sio nani? Sio Diarra, atapaisha. Akimwona Diarra hapa na Mbagala.
Kipa bora huyo.
Kipa bora kwao sasa huu mpira tushakutana na Bongo. Kipa bora alikuwa mashindano ya CAF, sio hapa. Ushaelewa? Kwa hapa tushakutana na Bongo hapa. Mwanzo mwisho. Hapa na Mbagala shuti goli. Weka kati goli hizi kama kaida yake.
Mbili. Diarra anapigwa mbili hapa.
Anapigwa mbili na dogo nani Sopu. Hizi zote Sopu.
Zote Sopu.
Nimewambia sitaki kuwataja watu wengine dada nielewe. Zote Sopu goli hizi mbili
Mbili. Kombe lenu.
mbili.
0.
Kwetu kule Kilume.
Yanga basi hapa sioni
Kilume wanaita hivi.
kwamba hilo
Mbili bila, mbili bila, mbili bila.
mbili bila. Unajiamini sana wewe Yanga, nafasi mabingwa ligi kuu ya NBC, nafasi ya pili kombe la shirikisho Afrika.
Najiamini kwa sababu haina shida, wale walijiandaa kwa mashindano yao isha, yale mashindano yashaisha. Tupo kwenye mashindano ya finali Azam Federation leo Jumatatu tarehe 12 mjini Tanga Mkwakwani. Habari ya ligi tumeacha kule. Habari ya CAF tumeacha kule. Leo tumekuja kwa ajili ya CAF Federation na ligi nani Azam Federation. Habari ya mjini leo Mkwakwani. Usituambie habari za CAF.
Si ndio wanatetea sasa kombe lao?
Hawezi, hakuna.
Ubingwa huu.
Hilo limotea, lakini sasa hivi kwanza tuna kipa ambaye ana save. Umeelewa? Watatuambia zile goli tatu ile kwenye ligi walizipataje. Tuna kipa mzuri.
Nani huyo?
Unamjua Idris, mtoto kutoka Ghana. Umeelewa? Kwa hiyo tuna kipa mzuri, tuna imani kabisa save zote. Kwanza leo nasikia kuna msiba huku.
Wapi huko?
Nasikia Yanga kuna msiba, wanalalamika, oh, kwa nini Kongo wamemuita si nini nini.
Mayele hayupo.
Yanga ina wachezaji wengi dada, ina wachezaji 30. Kwa nini Mayele unalalamika? Kwa hiyo waamini wachezaji wengine. Nasikia Ziki Mayele sio kaenda kwa wapi huko, sio Mbagala Tandale, kaenda kucheza mechi zao za kimataifa. Kwa hiyo hawajiamini. Hawajiamini kabisa. Ila wapambane kwa sababu gani? Mzize ana ubavu kutufunga sisi, mtoto mdogo sana.
MZIZE hana ubavu.
Ana ubavu kutufunga sisi. Kama anisikia Mzize
Bonge moja la mtu. Kamba mtoto mdogo.
akifunga Mzize anitafute mimi, nipo Mabibo makutano. Na kozi hapa kwa mfalme napajua. Anitafute aje achukue elfu ngapi? Milioni 1 yake nimpe.
Wewe.
Mzize, Mzize, upopote ulipo ukimfunga Azam FC njoo makutano chukue milioni yako moja. Aje, unanielewa? Njoo wapi?
Makutano.
Mabibo.
Makutano achukue milioni 1 yake na askari waje pale.
Taja jina kabisa.
Naitwa Abubakar mzee wa Azam.
Abubakar mzee wa Azam.
Mzee wa Azam ndo maarufu.
Mbona nikikuangalia naona kama Shua boy fulani hivi.
Hamna. Mimi mtoto wa Mswahilini wewe anaoshua.
Naona kama Shua boy fulani hivi. Shua boy namuona hapa nikikuangalia wewe.
Hamna, hamna.
Eti jamani nyewe mkimwangalia, si muonekano babu.
Mimi Azam pure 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 najua.
Unamkubali Shua?
Mama yangu, eh?
Shua boy
Mimi namkubali Yanga. Namkubali Ayubu Yanga, Shua simkubali.
Sasa muonekano wako kama vile unataka kwendana naye.
Muonekano Mungu sana tuumba tofauti tofauti dada. Huo ni muonekano. Wewe mwenyewe umefanana nani? Au nikwambie umefanana nani? Umeona? Mimi Shua boy simkubali, mkubali Yanga mwanangu kwa sababu sasa hivi anadundisha naye kama Aziz Ki.
Ayubu Yanga.
Akipigisha Zile free kick zile.
Anadundisha kama nani?
Anadundisha kama Aziz Ki. Kuiga kizuri sio vibaya.
Aziz Ki kumbe unamkubali.
Yaani kuiga kizuri sister sio vibaya, umesikia? Yaani hata wewe kama unamwona mtu fulani yuko personality yake tafi, kavaa, kapendeza, mwige tu fresh mjini hapa. Kwa hiyo Ayubu Yanga sasa hivi na yeye zile free kick zile anazidundisha zile. Ngindi umeona kilichomkuta Doto Mtwara.
Kipi hicho?
Kilichomkuta Doto Mtwara. Leo tunacheza na Kulwa. Sababu hizi timu za mbio za Mwenge unazijua. Simba na Yanga zimeanzishwa kwa ajili ya mbio za Mwenge, sio timu za maslahi. Kwa hiyo Kulwa anamkuta kile kilichomkuta mwenzie Doto na Ngwanda. Leo hivi. Sasa nakukumbusha tena, Mzize akinifunga mimi Azam FC, aje Mabibo Makutano aulize Abu mzee wa Azam achukue milioni 1 yake.
Abu mzee wa Azam?
Mzee wa Azam aje Mabibo Moja yake nayo nimeiweka tu.
achukue milioni 1 yake. Clement Baba milioni 1 hiyo. Mabibo Makutano kutoka kwa Abu. Ukiliona lango la Azam leo.
Mdogo wake shule. Hiyo milioni 1 atalipa ada mdogo wake shule Iringa, nasikia shida huko.
Sawa bwana Abu, huyo shabiki kindakindaki wa Azam FC ametamba kweli kweli leo kwenda kumchabanga Yanga Sports Club, ikiwa Yanga ni bingwa mtetezi wa kombe hili la shirikisho la Azam Sports. Mtanange unapigwa leo hapa saa 9 alasiri katika dimba la Mkwakwani Tanga, na tayari sisi Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea hapa na mpaka tuweze kumfahamu bingwa ni nani, kama itakuwa ni Azam FC ama ni Yanga Sports Club. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kefa Security ni mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.